Leo kuna sehemu nimepita nikakutana na mashabiki wa Simba na Yanga. Sijui kama kulikuwa kuna mashabiki wa timu zingine. Tukaambia, "He, bora umepita. Kama umekuwa ukilalamika sana kuhusiana na mpira wetu. Hivi shida ya mpira wetu ni nini?" Nikamwambia nikitulia nitajirekodi alafu nitapost video. Na watu wote wataona kile ambacho nachokifikiria mimi kuhusiana na shida ya mpira wetu. Mimi nikawaza shida ya mpira wetu ni maadili. Mpira wetu unakosa kitu kinachoitwa maadili. Kila kiongozi, iwe kwenye mamlaka, iwe kwenye vilabu vyenye level ya kati, au malengo tu ya hivi vilabu vyenye level ya kati, vinawaza zaidi kutimiza malengo ya Simba na Yanga kuchukua ubingwa. Yaani hawafikirii wao kuhusiana na kuleta ushindani, wala hao viongozi ambao wanaviongoza hivyo vilabu hawafikirii kuhusiana na kuweza kuchukua ubingwa. Wao wanaamini timu ambazo zina haki kwenye nchi hii ya kuchukua ubingwa ni Simba na Yanga. Kwa hiyo vilabu, viongozi wengi ambao wapo kwenye mpira wetu wapo kwa ajili ya kutimiza malengo ya Simba na Yanga kuchukua ubingwa na kufanya vizuri kimataifa. Yaani hawapo kutengeneza wakubwa wengine nje ya Simba na Yanga. Mimi timu yangu iwe Simba au Yanga, nipo tayari ipoteze ubingwa, si vizuri, ipoteze ubingwa ili mradi tu kuwe kuna ushindani wa kweli. Yaani mimi kama ni Simba, mimi kama ni Yanga, mimi Hamis Kabwe kwa nafsi yangu ilivyo, nipo radhi tupoteze ubingwa hata mara tano mara sita, lakini timu zinazochukua ubingwa zichukue kwa haki na ushindani wa kweli. Bora wachukue Namungo, lakini wawe na matajiri ambao wanaleta kweli fikra zenye mapinduzi kwenye mpira wetu. Bora wachukue Azam, wachukue sijui labda wapinzani kwa mfano kama Yanga na Simba, lakini kuwe kuna uweledi. Mpira wetu huo una maadili. Mimi nipo tayari, yani hiyo nafsi yangu mimi nayo. Lakini tujiulize, ni viongozi wangapi wana huo moyo? Viongozi wapo kwa ajili ya kuangalia maslahi yao, watahakikisha wanapambana hivi vilabu vikubwa viweze kupata ushindi kwa njia yoyote ile, kwa sababu ya kujitengenezea mazingira mazuri ya kisiasa, ili wajitengenezee mazingira mazuri ya kurudi kuviongoza hivyo vilabu na kutengeneza mazingira ya kupiga fedha, kitu ambacho kina ugharimu mpira wetu. Tunahitaji ushindani wa kweli, tunahitaji kupata timu zingine kubwa, tuwaone Azam na wenyewe wakichukua ubingwa. Lakini Azam wanachukuaje ubingwa wakati pia Azam ukiangalia kuna mambo mengi ambayo anapitia kiukweli, wanapitia mambo mengi. Ukiacha issue tunasema oh, wanasajili sijui Azam wana mentality ya timu ndogo, lakini ukifuatilia ndani unakuja kugundua ya kwamba kikwazo mpira wetu unaongozwa na watu ambao malengo yao ni kuhakikisha Simba na Yanga zinachukua ubingwa, yani kutimiza malengo yao. Kwa hiyo unaweza kulaumu Azam, lakini kuna muda ukikaa chini ukifikiria, unaona Azam kuna sehemu wanakwamisha na hili, wanakwamishwa na hili na hili na hili, kitu ambacho sio sawa. Binafsi mimi naona hivi. Una nafasi na wewe ya kucomment kutuambia tatizo kubwa la mpira wetu ni nini. Unakubaliana na kile ambacho nilichokizungumza mimi au kuna kingine zaidi unaweza ukakiongeza? Comment hapo chini.